Enda na wewe.
Jua kitu moja bro, like ukianza kunishika shati, ngoja.
Ah, sikia, wewe sikia. Vile umesema hivyo wewe ndio utaenda umpembeleze, sawa?
Bro, njoo kidogo.
Mhm.
Cheki bro, unaangalia nikipigwa maze.
We twende.
Cheki bro.
Tunaenda ama tuendi?
Bro, njoo kidogo, saidie.
Lakini umeharibu.
Kulikuwa kumeharibika.
Si ndio?
Kulikuwa kumeharibika.
Yangu hata ungeletewa ugonjwa bana.
Nani alimwambia? Mimi si
Kulikuwa kumeharibika, ulikuwa unapangwa.
Bana.
Ulikuwa unapangwa, kulikuwa
hapana.
Ai.
kumeharibika.
Hiyo siwezi kubali.
Ni hivyo.
Tuende ampembeleze.
Bro, cheki.
Funga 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 hizi vitu tuende.
Nataka hebu hapana bro maze.
Funga hizi vitu tuende.
Wewe ulikuwa unabebwa, at least huyu amefanya amejua.
Hapana. We enda, we enda.
Acha kunishika. Bana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL na kama kawaida naenda kufanya ile shit ya couple loyalty test. Nakwambia nimefika mtaa fulani unajulikana kama Imara Daima hapa katika field ya Embakasi Girls. Naenda kufanya show fulani inajulikana kama couple loyalty test, nione kama wase wanapendana ama wanadanganyana kwa mapenzi au sio. Nilikwambia kama una cheat, si Brighton ako mtaa, ingia chini ya choo. Kama uko majuu nchi kama Saudi Arabia, Lebanon, Qatar, Iraq, UK, USA na unataka kufanyiwa kitu kinajulikana kama couple loyalty test, ujue kama mpenzi wako anakupenda, nipigie simu kwa hiyo namba inapita hapo chini ama ni WhatsApp, au sio? Anyway, let's go. Yo bro, inakuaje?
Ishako man.
Uko fresh eh?
Niko fiti kabisa.
Right. Mimi najulikana kama Brighton Thee PL, nafanya show fulani najulikana kama Couple Loyalty Test. Unaijua bro?
Ya, naijua, nimeisikia.
So leo nimeamua kuwatembelea mtaa unaojulikana kama Imara Daima hapa Embakasi eh?
Sawa sawa sawa.
Nataka nijue kama mko loyal ama mko loyal, au sio bro?
Tunakuanga loyal kama kawaida.
Hebu nikuulize bro, unaelewaje couple loyalty test? Unaielewaje?
Vile nimeisikia tu ni ya kujaribu kama partner yako ako right ama anakucheat.
Ama nakucheat vibaya zaidi.
Kando kando tu.
Hebu nikuulize bro, una date ama uko single vibaya sana?
Mi na date.
Una date.
Kabisa.
Right. Manzi yako anaitwaje bro?
Wangu anaitwa Faith.
Anaitwa Faith.
Yeah.
Like unampenda zaidi?
Nampenda kama kila kitu hapa duniani.
Unampenda kama kila kitu bro.
Yeah, lazima.
Na napenda hilo. Alafu bro, ni kama umekladi manzi, unakaa msanii nini bro?
Yeah, mi ni msanii.
Wewe ni msanii bro?
Mi ni msanii.
Waitwaje pale social media?
Hapo unaweza nipata Prince Patiz. Prince.
Unajulikana kama Prince Patiz.
Yeah.
Prince Patiz anasema yeye ni msanii. Wafanya kazi gani pale online bro?
Mi napiga ngoma. Napiga ngoma. Nafanyanga ngoma zote. Ile ngoma yeah.
Oh, make sure umefollow jamaa anajulikana kama Prince Patiz pale YouTube, tujue kama kila kitu iko fresh ama iko mbaya. Sasa leo nataka ni msanitize nione kama anapendwa na manzi yake ama hapendwi au ni aje jamani, nakoaje? So bro, nikuulize unaimba ngoma aina gani?
Mi nafanyanga Afropop. Yeah.
Hebu rarua mistari hapa nikuogope ndugu.
Baby unajua mimi nakupenda mama, unajua ile press tumetoka.
Hold on bro, like najua sasa umeanza kuimbia manzi wako eh?
Yeah. Nampenda sana zaidi.
Okay, unampenda zaidi. Ako maeneo gani bro?
Ako tu hapa Nairobi.
Ako Nairobi. Hebu nikuulize, mnakaa kwa nyumba moja ama kila mtu anakaa kwa nyumba yake?
Tunakaa kwa nyumba moja.
Mnakaa kwa nyumba moja.
Yes.
Like kwa sasa hivi umemwacha kwa nyumba, umekuja kutembea kidogo. Na umekuja kufanya nini hapa Embakasi bro?
Business tu. Nimekuja tu mambo na kuangalia mpira huko nyuma.
Ama umekuja kuangalia boli? Naona pale nyuma wanacheza.
Kujibamba tu alafu nirudi kwa nyumba.
Okay, hebu nikuulize bro, mmedate for long na manzi wako?
Ni miaka 3 sasa.
Miaka 3.
Miaka 3 sasa.
Hiyo yote bro. Like mnapendana zaidi? Na nikuulize, kwa mapenzi yenu umepitia changamoto gani bro?
Tunapendana sana. So far ile changamoto tumepitia ni unajua madem pia huwezi waamini. Unajua
Like kuna vile una mdoubt kidogo kwa mapenzi.
kuna vile unaweza mdoubt.
Hebu niwekee namba yake hapa tumpigie tuone kama anakupenda ama anakucheat. Before kwanza nikuwekee pale namba eh. Ukipata labda anakucheat unaweza fanya jambo gani?
Si nikurudi kwa tu, hakuna kitu ingine.
Hauwezi kasirika.
Hakuna kitu ingine.
Fresh. Naona una behave kama mtu mature bro, unapenda hivyo.
Nikishajua.
Hebu niandikie namba yake hapa tumpigie tuone kama kila kitu iko fresh ama itakuwaje.
Okay.
Niandikie namba yake hapa.
So ndio hiyo, ndio hiyo.
Alright. So umesema anajulikana kama Faith eh?
Yeah, Faith.
Faith unampenda zaidi.
Nampenda sana sana sana.
Yeye anakupenda pia yeye, sio? Oh my goodness, like kila kitu iko fresh bro, sio?
Kila kitu iko sawa, kila kitu iko sawa.
Okay, so sijui nimpigie ama nisimpigie, hata nimpigie bro tujue kama anakupenda.
Hello?
Hello.
Yes, mambo vipi?
Hello.
Hello, mambo vipi? Naomba usimame penye hakuna kelele tafadhali, eh?
Penye niko hakuna kelele.
Ah, unanisikia kwa njia ya umakinifu zaidi.
Ah.
Right, mimi najulikana kama Brighton Thee PL na kupigia simu nikiwa maeneo ya Nairobi, eh?
Ah. Ah.
Unajua Nairobi, sio?
Eh.
So mimi nafanya show fulani najulikana kama Couple Load Test na nimepatana na mpenzi wako hapa ananiambia anakupenda zaidi.
Mm.
Hebu nikuulize mwanadada, unajua kitu inajulikana kama Couple Load Test?
Mm.
Inakuanga inahusu nini mwanadada?
Siwezi kuambia exactly juu.
Lakini unaielewa, eh?
Mm.
Sasa niko na mpenzi wako hapa ameniambia nakupenda zaidi ya kukupenda.
Mm.
Yaani ukimwacha tu hivi anaweza, yaani hawezi ishi maisha, unaelewa?
Mm.
Hebu nikuulize, umeuliza ni nani?
Gani?
Kwani uko na wapenzi wangapi mwanadada?
Niko na mmoja tu sasa.
Uko na mmoja?
Ah.
Ah, hapa haina haja uanze kuogopa ogopa. Hebu nikuulize mwanadada, umeweza kudate naye kwa muda upi?
Si like 2 months.
2 months peke yake, eh?
Eh.
Oh, umedate for 3 years.
3 years, 3 years.
Hebu nikuulize mwanadada, unapenda mpenzi wako zaidi ya zaidi, sio?
Ah. Ah.
Sasa nataka useme jina lake hapa, ajue kama ni yeye ama ni mtu mwingine tofauti.
Mm.
Unaonaje?
Ah, sawa.
Uko fresh na hiyo, sio?
Eh.
Anaitwaje? Naomba useme jina lake tujue kama ni yeye jamani.
Eh, anaitwa Levi.
Anaitwa Levi.
Eh.
Alright, sasa nimepatana na Levi hapa.
Eh.
Nakwambia nakupenda zaidi ya kukupenda, eh?
Eh.
Naweza taka uongee naye kidogo akwambie jinsi anavyokupenda, eh?
Mm.
Hebu ongea naye.
Hello madam.
Mm.
Unaongea na Levi. Unasikia hiyo sauti ama?
Hata hazimatch.
It doesn't match.
Mm.
Kwani usikii unaongea na nani?
Hazimatch hiyo jina, hiyo sauti haimatch na ya mwenye najua.
Sasa wacha nikuulize.
Mm.
Sasa jina Prince Patiz inaweza fanana na Levi kweli ama siku hizi unanitanga hivyo?
Ah, hiyo jina ni ya ex.
Oh my goodness, like you mean Prince Patiz ni ex wako, eh?
Eh.
Lakini ameniambia ya kwamba uko kwa nyumba yake sasa hivi.
Ati
Ameniambia amekuacha kwake, uko kwa nyumba yake sasa hivi.
hata sijui kwake ni wapi.
Ai bro, mbona hebu ongea na mwanadada jamani.
Mhm. Kwani ni vile hujasikia mnaongea na nani ama?
Kwa si nimesema kwako sijui, ama unataka niseme aje?
Si nimekuacha kwa ama nikuje ndio ujue unaongea na nani?
Unajua wewe unakuanga confused.
Kwanza unasikia mwenye unaongea na ye ama siku hizi unaniita Levi na unajua mimi naitwa Prince Patiz.
Guys, mimi najua niko na chali mmoja anaitwa Levi, ama
Ni vile hujakuelewa ama hujanielewa?
wewe ndio unielewi. Si nimekwambia wewe ni ex ama?
Hebu nikuulize mwanadada, umesema ya kwamba Prince Patiz ni ex wako, eh?
Ah.
Lakini uko kwake sasa hivi, manake ameniambia amekuacha kwa nyumba.
Si yuko kwake.
Hauko kwake.
Mi si yuko kwake.
Bro, kwani unadanganya maze?
Mi najua chenye naongea, nimemwacha kwa nyumba, nimekuja hapa hivi.
Ehe. Like mlikuwa mnafanya na yeye nini kwa nyumba?
Ah, ni alikuwa na shughuli tu ya kuosha tu, kufuafua tu, kufanya cleaning tu.
Mwanadada, mbona unaamua kuruka jamaa wako tukishuti vida jamani?
Hmm. Huyo anaishi kwa single room. Do I know, ukisikia sauti na unafeel ni kama inaishi kwa single room.
Yeye anaishi kwa single room.
Eh, yani siwezi push na mtu anaishi single room.
Ehe.
Eh, I live in apartment. I don't live in single room.
Okay, like wewe uko kwa estate.
Eh.
Unakaa kwa nyumba aina gani mwanadada?
Sasa unajua huyo ni msee broke.
Ehe.
Sasa siwezi move na yeye.
Huyo anakudanganya, huyo anakudanganya.
Ehe.
Tumekuwa na wewe saa hii na unasema uko kwa nini apartments na
Eh.
Ehe.
najua uko kwa nyumba tu.
Nyumba gani? Do I even know you?
Okay. Ni vile ulikuwa unataka kudanganya watu ama unadai unidanganye mimi ama?
Nasema ukweli.
Sasa ukweli gani hapo na nikikuja nikupata hapo itakuwaje?
Na bedhe unaniwestia time cause babe wangu ako hapa.
Sasa nikikuuliza Na nikikuja nikupata hapo, unataka nifanye aje?
Unanipata kwako aje? Hata sijui kwako, nakuja kwako aje?
Okay, wacha nikuje. Alafu ndio uone kama tunajuana ama mimi ni ex na tumekuwa na wewe leo leo saa hii.
Na nani?
Hebu nikuulize mwanadada Faith. Jamani, tall, dark and handsome nakwambia. Mbona unamkataa kwa kamera jamani?
Ati kwa kamera?
Tuna record video jamani, eh?
Sawa tu rekodini, but me I know I don't push with kids. Sasa ni wakazi gani?
Aha. Wow. Prince Patiz, nakwambia mwanadada amesema hakupendi, hakutambui, hakujui wewe ni ex wake jamani.
Yes. Huyu ananijua ama ni wewe ulimwambia anikatae?
Ah, ndio huyo, ongea na yeye, mimi sijabonga na yeye bro. Si umeandika namba nikampigia.
Wewe mlikuwa mmeongea ama?
Tunaongea na yeye, do I know him?
Ah, mlikuwa mmeongea unikane mbele ya watu ama?
Okay, hata kama niliongea na yeye inakuhusu na
Ah, mwanadada ukianza kuongea hivyo jamaa wako anaweza fikiria labda nilikuwa na wewe.
Lakini sasa sie mwenyewe, sie ndo amekupea namba
Eh, yeye ndo ameandika namba kwa simu.
na hukuwa na namba yangu, si ndio?
Eh, sikuwa na namba yako kusema tu ukweli.
Na
Eh?
Sasa
sasa mbona anaongea matope?
kwani saa hii ndo unaniita ex na tumekuwa na wewe saa hii ama?
Wewe ukimaliza kuota utaacha kuniwestia time.
Hebu nikuulize mwanadada eh? Mbona upendi huyu jamaa?
Shida yake ni utoto mwingi na hajui kufanya kazi.
Aha. Aha. Kazi gani jamani?
The specific work yenye inajulikana.
Okay.
Hapana.
Yeah.
Sasa unasema mimi ni ex wako.
Huh? Eh.
Kwani tumeachana saa ngapi na saa hii ni ex?
Tuliachana 2 months ago.
2 months ago, kwani leo 2 months imeisha aje?
Wewe unajua saa zingine wewe una dream, sijui hizo ndoto zako zinakuonyeshanga aje.
Ah, wewe ndio tumekuwa nawe kwa kitanda saa hii. Sasa unasema 2 months ago. Kwani 2 months?
Wewe nikuulize. Unaweza imagine ile shimo nasikianga Nairobi kuna shimo inaitwa Kware.
Wewe wacha ujinga. Hebu nikuulize.
Sikiza, sikiza kwanza. Si kuna shimo ya Kware?
Ah, mi hata hizo vitu sijui.
Eh, na kuna hii toothpick inakulanga chipo.
Hizo vitu unaongea hiyo
Toothpick. Oh my goodness.
Can you
Ehe, ngoja eh.
ni ujinga.
imagine that?
We hata usimalizie kuongea. Hiyo ni ujinga unaniambia, unaona?
Hebu imagine hiyo rate.
Hebu nikuulize. Yaani unamaanisha ya kwamba wewe ni lake na yeye ni toothpick.
Haizi niridhisha.
Ai, ehe.
Ah, huyu si umetoka kupiga nduru tu saa hii na saa hii umeanza na wewe sasa mlikuwa mmeongea na yeye unikataa ama?
Eh, sasa na nani? Are you crazy? Pole baba, kama unajua uko kwa kamera unatafuta the way to win me, pole haki.
Ah, si kukuwin. Hiyo ni kitu nasema ukweli. Na saa hii nikikuja nikupata hapo itakuwa ni kesi ingine. Sawa?
Unanipata wapi?
Saa hii ndio unajifanya
Sasa najifanya
na unajua wewe mwenyewe mimi ndo nimekutoa nimekuweka man. For 3 years unajua nimekushughulikia aje?
3 years na nani?
Sasa unajifanya sasa, si ndio?
Wacha nikwambie, shida yako inakuanga uongo. Si ungemwambia ukweli nilikuacha last 2 months ago.
Si ulikuwa umekuja na nini kama huko na hata andawe?
Yeah. Oh, unajua kuongea hivyo, si ndio?
Sema tu kweli.
Hiyo boxer yenye umevaa si mimi nilinunua.
Ukanunua na mimi ndio mwenye pesa.
Mwenye pesa, si ndio?
Umefanya kazi gani kwa hiyo miaka 3?
The last time tuliachana nilikuwa nakulipia rent.
Umefanya kazi gani kwa hizo miaka 3 ama ulikuwa unafanya umalaya huko na huyo mtu mwenye unasema kwa apartments, na ninajua hiyo ni uongo sasa hii huko huko.
Oh, unafanya kazi gani? Bidhaa ni CEO.
Okay. Hata kama ilikuwa single room lakini ulikuwa unaishi huko, si ndio?
Na baada yako huko sasa hivi.
Na bado uko huko saa hii.
Hebu mwanadada naomba ufanye hivi jamani eh? Sasa wajua umesema ya kwamba haupendi huyo jamaa.
Eh.
Sasa akija akupate kwa nyumba yako nafikiri anaweza kutenda lipi?
Mimi si yuko kwake. Hiyo nani
Hauko kwake eh?
Ako kwa
kitu sure, si yuko kwake.
Aha.
nyumba saa hii.
Sasa umesema ya kwamba kitu kilikufanya labda ukamchukia ni ile akuna toothpick eh?
Eh, na ni stingy.
Na ni msingi eh? Na wewe mwenyewe ukasema ya kwamba wewe ni shimo.
Eh.
Hello?
Eh, nakusikia.
Eh, ama nimedanganya jamani?
Unajua vitu zenye umeambiwa na umse sizijui, but I think ni za uongo zote.
Aha. Okay.
Wewe ndo unadanganya, wewe ndo unadanganya.
Juu
Sasa utafanyaje? Hebu ongea na huyu jamaa umwambie kitu chenye anafanya kufanya. Bro, mwanadada amesema ya kwamba umedanganya, hayuko kwako sasa hivi.
Mi nasema ukweli, nasema kama hakuwa ananitaka angesema mapema.
Ehe. Mhm.
Na saa hii ako kwangu, imagine.
Lakini kuulize Faith, eh? Yaani mbona unaamua kukataa msanii na kuambia vile amepiga look jamani? Hebu director wangu naomba umulike jamaa amepiga look alafu namkana kwa kamera jamani. Unafikiria ni jambo la busara umefanya jamani?
Wacha nikwambie, nguo mingi zenye ziko kwake mimi nimenunua.
Ehe. Ehe. Umenunua. Hebu nikuulize unafanya kazi gani ambayo labda imekusaidia ukanunua nguo zake?
Mimi nafanya kaa bank manager.
Ehe. Okay.
Huyo hana kazi, huyo anakudanganya.
Amesema ya kwamba hauna kazi.
Kuanzia siku gani ulianza kazi wewe?
Unajua tuliachana 2 months ago.
Ehe. 2 months ago.
Kwani 2 hours imekuwa 2 months? 2 hours nimetoka hapo, ile kitu imeisha ni kama 2 hours ago, lakini wewe unasema ni 2 months ago.
Sikiza, sikiza bro, sikiza.
Ama hata shule hukuenda, hujui kutofautisha sana siku.
Si ndio?
So ile kitu unafaa kufanya, hebu nyamaza. Hujai nunua hata nyanya na unasema nguo.
Oh, sasa unajua kuongea hivyo.
Hujai nunua hata sukuma ya 5 bob na unasema nguo. Unasema kulipa nyumba.
Najua unajisifu juu uko kwa kamera bro.
Ah, sema hivi,
Hujai kanyaga kwa kamera, ndio first time yako na kuelewa.
sema hivi, unajidanganya uko kwa apartment, sema huyo ndiye alikuanga anakupea pesa unaenda kumlipia.
Unajua shida yako, una behave ka brother yako ule mdogo.
Aha. Wewe sahii hakuna kitu unaniambia.
Na hata huyo brother yako kuliko wewe, juu wewe ufikirii.
Dakika ngapi?
Ile kitu utafanya, we chukua kale ka kitu ulikuja nako na najua ulikuja na bag iko empty. Na we wacha nikwambie, usichukue hiyo bag yangu yenye nilikuwa nimekubaia, chukua kale kako kenye ulikuja nako.
Wewe sasa nikuulize. Sasa unaniambia ni kama niko kwako. Do I live with you?
Mi
Hata sijui mahali una stay na unaniambia hivyo.
najua uko kwa nyumba saa hii, acha kujifanya. Unaona?
Nikifanya nini?
Saa hii nimekuacha kwa nyumba 2 hours, lakini unadanganya watu eti ni 2 months uliachana.
Sasa nikae kwako nikidu?
Hebu mwanadada, naomba ufanye hivi, sitaki story endelee sana eh?
Okay.
Hebu nikuulize kwa mara ya mwisho zaidi, huyu jamaa ni mpenzi wako ama la?
Hapana, mi hata yani hata nilikuwa nishamsahau. Ni venye tu umenikumbusha.
Ehe. Okay. Like wewe mpenzi wako ni Levi. Naomba ufanye hivi. Umesema ya kwamba jamaa kuna toothpick eh? Sasa make sure usipatikane kwake jamani, juu akikupata pale anaweza kufanya mabaya.
Huyo hata namuendea saa hii, saa hii, saa hii.
Fanya hebu mwambie jambo la mwisho, hebu mwambie jambo la mwisho ndiposa niweze kutoka mahali hapa.
Hata siwezi waste my time kwenda kwake. Unaona huyo? Sasa wacha nikuambie the last thing ndio msinicall tena.
Ehe. Mwambie anakusikiza.
Oh, ananisikiza?
Naam.
We, so for so called your name, sijui umejiita aje.
Saa hii ndio umeanza kuniita wewe, si ndio?
Sijui unajiita aje, sikiza.
Okay. Ile kitu kwanza
Mimi nisha move on, sikiza, nisha move on.
usha move on kwenda wapi na uko kwa nyumba yangu?
Na usinisumbue by the way.
Bro, huyu mwanadada amesema ya kwamba cheki Faith.
Okay.
Hello.
Nakusikia.
Uwe na siku njema eh? Lakini iendapo
Pia.
Lakini utatoka hapo hivyo.
kama uko kwa huyu jamaa jamani, utoke hapo, akija anaweza kutenda jambo baya.
Hata siwezi tamani kuwa kwake.
Sawa, uwe na siku njema.
Thank you.
Bro, mwanza amesema hakupendi eh? Na umedanganya kwamba anaishi kwako. So labda kitu imemfanya akupendi, amesema ya kwamba wewe ni toothpick.
Hiyo ni uongo kwanza.
Ehe. Sasa situmalizie kitu na uwe na siku njema.
Hakuna siku njema unasema na umeharibu kila kitu.
Mhm. Ati nimeharibu kila kitu. Unajua nimefanya, acha nikwambie bro.
Unajua ingekuwa si wewe angeniambia hiyo maneno.
Sawa sikatai, lakini unajua
Ama mlikuwa mmeongea hapo kando ukuje kuniambia vitu hakuna, si ndio?
Hapana, unajua acha nikwambie bro.
Kwanza wewe unanijua?
Si umesema wewe ni msanii Prince Patiz bro.
Si nimekuambia unanijua?
Wapi hatujuani, lakini tumalize hii show, utafanya hivi bro.
Lakini sasa
Amesema akupenda. Unajua nimefanya jambo la busara zaidi, nisingekuja hapa ungejua kama nakudanganya, waona? Sasa utajua, utajisort. Sawa sawa.
Sasa after umeharibu kila kitu ndio unakuja kuniambia, si ndio?
Like huyu mwanadada hakupendi. Ai. Acha hizo bro.
Mhm.
Like mbona nishika tena bro?
Ah, after umeharibu kila kitu ndio unasema.
Sikia.
Mhm.
Sikia, unajua sisi ni wanaume, sio?
Mhm. Mhm.
Like ukifanya jambo la kunishika shati.
Ah, we chenye umesema unajua ni ukweli ama?
Ah, yeye ndo amesema hivyo. Unajua mimi sina ubaya bro.
Mhm. Mhm.
Like sina ubaya. Cheki. Hata kunishika shati.
Mhm. Sasa ile kitu yenye utafanya vile umefanya ajue hivyo, wewe ndio utaenda umpembeleze, sawa?
Unajua acha sawa sikatai, lakini jua kitu moja bro.
Ah, wewe ndio tutaenda na wewe. Ah, sikia, wewe sikia.
Like ukianza kunishika shati, ngoja.
Vile umesema hivyo, wewe ndio utaenda umpembeleze, sawa?
Ah. Bro, njoo kidogo.
Mhm.
Cheki bro. Unaangalia nikipigwa maze.
Ah, we twende.
Cheki bro. Ah.
Tunaenda ama tuendi?
Bro, njoo kidogo.
Ah, tunaenda ama tuendi?
Njoo kidogo.
We, toa hizo vitu, toa hizo vitu twende.
Njoo. Ngoja. Bro, kuja kidogo.
Mhm.
Ah, unajua bro, tumefanya hiyo kitu tukajua kwamba haupendwi bro.
Ah,
Mbona
utafunga hizi vitu ama nitoa hapo nje?
maze.
Mhm.
Bro, unacheki msee, tumefanya show fulani hapa na mpenzi wake akamkataa. Sasa anataka kunipiga vita.
Ah, yeye ndiye amemdanganya.
Ngoja bro, cheki.
Ah, we zima hizi vitu twende.
Cheki bro maze. Sasa nataka niende kwako.
Eh, tunataka tuende tusikie hiyo maneno sasa.
Basi usiache kunishika shati maze.
Okay. Fanya kila kitu tuende basi.
Acha usinishike shati hivyo. Na ufikirie kama mwanaume maze.
Ah, funga kila kitu tuende.
Bro, njoo nikuulize. Kuna huyu jamaa tumefanya show na yeye maze. Songa karibu hivi.
Nakusikia.
Tumefanya show na yeye. Sasa anataka kunipiga juu amekataliwa na manzi wake.
Ah, yeye ndiye amefanya anikatae.
Hivyo ni jambo la busara kweli?
Nasikia?
Sivyo.
Sasa mbona unadai kunipiga manzi?
Ah, yeye ndiye amefanya.
Inafaa muelewane tu.
Tunafaa tuelewane sio?
Kidogo tu.
Ala, mbona unanishika shati maze?
Ah, sikia? Hmm? Yeye ndiye amefanya tuachane, sawa? Ni kama walikuwa wamepanga alafu akuje kuniambia, si ndio?
Bro, hebu kata simu kidogo uniongelee, uniambie hiyo jamaa.
Ni sawa wewe ongea tu credit kuweka tu ni
Mhm.
Wao ndio walikuwa wamepanga, unaona?
Hatukuwa tumepanga.
Alafu akuje kunipigia simu, unaona?
Mimi sikuwa najua mpenzi wake maze.
Mhm.
Amemkana akasema hampendi, anapenda mtu mwingine tofauti. Sasa jamaa amekatalia.
Okay, kama si wewe ningemjua.
Unajua ni mtu akikusaidia ujue mtu wako anakudanganya unaweza sikia vibaya.
Ah, kama si wewe ningemjua ama?
Mra kusaidia?
Mtu kwa mfano kuna manzi wako, si ndio? Tumempigia simu tumuulize manzi wako na jamaa wako anaitwaje. Asema mtu mwingine tofauti. Unaweza kasirika na mimi ama utafurahia at least nimekusaidia ukajua nachitiwa.
Si ndio itakusaidia unajua si.
Eh bro.
Amenisaidia ndio, lakini ameharibu. Sasa amefanya nini?
Sasa
Ameharibu ama amenisaidia?
cheki bro maze. Sisi ni watu wazima.
Amenisaidia ndio, lakini ameharibu.
Amekusaidia by the way, amekusaidia.
Eh, nimemsaidia.
Lakini ameharibu.
Kulikuwa kumeharibika.
Si ndio?
Kulikuwa kumeharibika.
Eh, yangu hata ungeletewa ugonjwa bana.
Ah, nani alimwambia? Mimi si
Kulikuwa kumeharibika, ulikuwa unapangwa.
Bana.
Ulikuwa unapangwa, kulikuwa
hapana.
Ai.
kumeharibika.
Hiyo siwezi kubali.
Ni hivyo.
Tuende ampembeleze.
Ah bro, cheki.
Ah, funga hizi vitu tuende.
Nataka hebu hapana bro mazi.
Ah, funga hizi vitu tuende.
Ah.
Wewe ulikuwa unabebwa, at least huyu amefanya umejua.
Hmm? Ah, hapana. We enda, we enda.
Acha kunishika, acha kunishika.
We enda, tuende, tuende.
Bro.
We, shika hizi vitu tuende.
Acha kunishika mazi, acha.
Shika hizi vitu tuende ama.
Bro, unajua sisi ni watu wazima bana.
Hakuna kitu tunaongea hapa.
Tumeita watu wangapi wawili wakasema kwamba
Lakini hakuna, ushaharibu tayari.
hapana.
So hakuna kitu yenye ninataka. Unafunga hizi vitu ama?
Acha bro kushika hiyo mic mazi.
Ah, funga kila kitu tuende.
Acha bro.
Unafunga ama ufungi?
So unajua wanaume upatana.
Mhm.
Unaweza nipiga sasa hivi, kesho nikupata nikuue.
Ah, unafunga hii kitu tuende asikize vile alikuwa anasema, ujue.
Unaona? Hapana banzi. Mi siendi kwako, siendi kwako, niko na kazi yangu ya kufanya MC.
Okay, umesema uendi?
Ah, wewe tupatane time nyingine mazi. Sawa.
Umesema uendi ama nikubebe?
Ah.